Leo tarehe 16 mwezi wa 5, somo la kwanza la Alhamisi linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura 22 aya 30 na ile sura 23 aya 6 hadi ya 11. Alhamisi baada ya sherehe ya kupaa Bwana, kabla ya sherehe ya Pentekoste, kadiri ya mpango wa liturujia ya mwaka wa Kanisa, yaani ile siku ya saba ya novena ya Roho Mtakatifu kabla ya Pentekoste. Kanisa linasali kumwomba Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo mteswa, Kristo mfufuka, Kristo aliyepaa mbinguni, mkono wa kuume wa Mungu, kumwomba Roho huyo ambaye anakuja kutupatia hekima. Hekima ni upendaji wa mambo ya Mungu na machukio ya mambo ya dunia. Katika somo hili la kwanza, Paulo akiongozwa na Roho wa Kristo anayashuhudia mambo ya Kristo mfufuka kwa ujasiri bila kujali yale ya wana wa dunia kwa wakati wake. Kwa hekima anamhubiri Kristo mfufuka bila kuwaogopa Wayahudi waliomuua Yesu, bila kuogopa Mafarisayo waliompinga na waliopinga mafundisho ya Yesu kuwa yeye ni mkombozi, Masiha na mwana wa Mungu, na bila kuwaogopa Masadukayo ambao hawaamini juu ya kiama wa wafu wala juu ya ufufuko. Paulo kwa hekima ya Roho Mtakatifu anahubiri habari za Yesu bila kuogopa masharti ya Torati na anawahubiria mataifa kwamba wataokoka bila ya desturi za Musa na zile za Torati walizokuwa wanazifuata Wayahudi, bali kwa kumwamini Yesu peke yake. Habari za Paulo zimemfanya apigwe na Wayahudi na kupelekwa barazani, na kwa hekima na maongozi ya Roho wa Kristo mfufuka anawashinda Wayahudi na wazee wote wa baraza. Paulo katika safari zake za utume alishukia Tiro kwa siku 7 na alitamani kupanda Yerusalemu akamhubiri Kristo mfufuka huko nako. Nabii mmoja kwa jina la Agabo, nabii wa Uyahudi, alimtabiria Paulo kuwa atafungwa mikono na miguu na kupigwa na Wayahudi huko Yerusalemu. Lakini Paulo mwenyewe alikiri kuwa haogopi kupigwa na yuko tayari hata kuuawa kwa ajili ya dhamiri yake safi kabisa ya kumhubiri yule aliyemtokea njiani alipokuwa akienda Dameski kuwakamata Wakristo na kuwatesa. Pamoja na kwamba Paulo alipewa watawa wanne, wanadhiri wanne wa Kiyahudi ili wamsindikize Yerusalemu na kumwombea, walakini Wayahudi walimkataa na walikataa habari zake na wakataka kumuua baada ya kumpiga vibaya. Lakini kwa vile Paulo aliamini juu ya uwepo wa Roho wa Kristo aliyekuwa pamoja naye na hata juu ya maombezi ya hawa nadhiri na sala za kanisa zima, basi aliokolewa na kifo dhidi ya Wayahudi na hatimaye akapelekwa kwenye baraza ili baraza liweze kung'amua na kutambua kwa nini Wayahudi walikuwa wanataka kumuua. Ndipo Paulo akiongozwa na Roho wa Kristo na kwa maombezi ya kanisa akapewa hekima ya kulishinda baraza. Tumesikia katika somo la kwanza kuwa Paulo alipogundua kuwa wale wanaomshtaki, yaani Wayahudi, wao wenyewe kwa wenyewe wamegawanyika makundi mawili, yaani Mafarisayo na Masadukayo, aliamua kuwaambia kuwa yeye pia ni Mfarisayo na kwamba Wayahudi wote wanamhukumu kwa sababu anamhubiri habari ya ufufuko wa Kristo au tumaini la ufufuko, jambo ambalo Masadukayo hawakuridhia hata kidogo, kwa kuwa Masadukayo kawaida hawakuamini juu ya uwepo wa malaika, juu ya uwepo wa roho, wala juu ya kiama, wala juu ya ufufuo wa wafu. Kwa hiyo wakakataa kabisa hoja ya Paulo. Kwa hiyo kesi ikahamia kwa Mafarisayo badala ya Paulo. Vita ikatokea kati ya Mafarisayo na Masadukayo, na hawakuona kwamba kuna haja ya Paulo kuingizwa kwenye kesi hiyo tena. Walianza kubishana, wengine kwamba kuna ufufuko ambao ni Mafarisayo, na wengine kwamba hakuna ufufuko ambao ni Masadukayo. Na kwa sababu hiyo hekima ya Roho Mtakatifu iliyomshukia Paulo ikamuokoa na kumwacha salama wakati huo. Hapa maandiko na maneno ya Kristo mwenyewe yametimia aliposema katika Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 11 hadi ya 12, na watakapowapeleka ninyi mbele ya masinagogi na maliwali na wenye mamlaka, msifadhaike kwa kuwaza maneno yenu jinsi mtakavyowajibu au kusema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yawapasayo kuyasema. Leo ndugu zangu wapendwa, tunamuomba Mungu Roho Mtakatifu atujalie sisi kanisa lake hekima ya kujua siri za Mungu na kufanya mapenzi yake na kuwa tayari kuyachukia yale ya kidunia yasiyo ya wokovu wetu katika Kristo. Tunaiomba hekima hiyo hasa katika changamoto na madhulumu mbalimbali ya utume na utumishi wetu na kumtangaza Kristo ili tuweze kupata lolote la kujibu katika kutetea Injili ya Kristo pale tunapotakiwa kufanya hivyo. Kwa maombezi ya Mtakatifu Paulo Mtume na Mtakatifu Simon Stock ambaye pia alihubiri kwa ujasiri hadi alipofukuzwa na Waislamu atoke Yerusalemu, hakukata tamaa, aliendelea kuhubiri Injili hadi kifo chake tarehe kama ya leo tarehe 16 mwezi Mei mwaka ule wa 1265 huko Bordeaux. Watakatifu Paulo Mtume na Simon Stock, mtuombee hekima ya Roho Mtakatifu, hekima ya Roho wa Kristo, ili tuweze kutekeleza huduma yetu ya Injili kama Mungu atakavyo. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohani sura ya 17 aya ya 20 hadi ya 26 inahusu sala ya kikuhani ya Kristo kwamba kanisa lake liwe na umoja. Roho Mtakatifu analiunganisha kanisa kama anavyowaunganisha Mungu Baba na Yesu Kristo mwenyewe katika upendo wa milele. Umoja na upendo ni matunda ya Roho Mtakatifu. Penye umoja na upendo, Mungu yupo mahali hapo. Upendo ni gundi ya umoja na umoja ni kundi la wapendanao, yaani wana wa Mungu. Leo tunasali pamoja na Kristo ili Roho Mtakatifu atufanye tuwe na maelewano sisi kwa sisi na wanakanisa wote, atufanye tuweze kupendana kama watoto wa Mungu mmoja huyo aliyetuumba, Kristo mmoja huyo aliyetukomboa, na Roho Mtakatifu mmoja huyo anayetuongoza na kutujaza nguvu na vipawa vyake. Katika utofauti wa karama zetu tunaomba maelewano katika lugha na utendaji, ili tusiwe kama watu wa Babeli, bali tuwe kama watu wa Biblia ya habari njema ya umoja na upendo wa Mungu na wa kindugu. Leo tunaziombea familia, jumuiya, makanisa pamoja na nchi zenye mafarakano na vita, ili umoja na upendo vituunganishe, na kwa maongozi na hekima ya Roho wako Mtakatifu, Roho wa Kristo, tuweze kurudi nyumbani kwa Baba yetu wa mbinguni tukiwa salama. Amina. Tusali, tuombe. E Mungu, tunakuomba utuhifadhi sisi, utupatie hekima na ujasiri siku zote wa kutenda mema, kuchagua mapenzi yako na kuyashughulikia kwa mifano mithili ya Mtakatifu Paulo Mtume na mtakatifu wa leo Simoni Stock, na tuweze kuchukia mambo yale yote ambayo yatatunyima kuufikia wokovu. Maana tunakukimbilia wewe siku zote tunaposali, tunakukimbilia wewe siku zote tunapotamani kuishi vyema, tunakukimbilia wewe siku zote tunapofanya maadhimisho ya Ekaristi Takatifu na maadhimisho mengine ya ibada mbalimbali. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Watakatifu Paulo Mtume na Mtakatifu Simoni Stock, mtuombee. Tafakari hii inaleta kwako na mimi Padre Isidore Mapendo, padri wa Jimbo Katoliki la Moshi, wakili paroko katika parokia ya Bikira Maria Guadalupe Kimanyatu. Tunawatakia siku njema na maandalizi mema ya sherehe za Pentekoste. Tumsifu Yesu Kristo.